Mimi naingia kwa mada direct. Mada ya kwanza ni ya Gen Z. Gen Z wakiandamana walikuwa wanataka the entire presidency itoke. Wakisema Ruto must go, hawakuwa wanamaanisha Ruto peke yake. Walikuwa wanamaanisha Ruto na Gachagua na the entire presidency itoke. Wote watoke, speaker akuje akalie hiyo kiti for 6 months, tuende election after that. Hiyo ndio chenye tulikuwa tunataka. Haya. Tukiendelea, mimi ni Gen Z. Gen Z ni watu wa miaka 12 mpaka 27. Mimi kama 26 years, mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z. Sasa mimi ni sawa. Sasa mimi kama mmoja wa Gen Z, maandamano ya Gen Z haikuwa maandamano ya iko na misingi ya kikabila kama maandamano yenye ilikuwa previously. Gen Z wakiandamana walikuwa na demand for accountability. Unataka ukienda hospitali, ukienda pale Mama Lucy uambie madaktari wako. Unataka ukienda hospitali pale Mama Lucy unapata madawa ziko. Ma-Gen Z walikuwa wanataka accountability pia kwa the Ministry of Education. Sasa Ministry of Education ni crime scene. Unasikia ya kwamba kuna shule ambazo zinapewa pesa lakini hizo shule hazi exist. Hiyo pesa inaenda wapi? Kwa Ministry of Health kuna pesa inapelekwa kwa hospitali lakini hizo hospitali hazi exist. Madawa zinapelekwa kwa hizo hospitali na hizo hospitali hazi exist. Sasa Gen Z walikuwa wana demand for only accountability. Gen Z hawataki viti. Kasmuel hataki viti. Mimi sitaki kiti. Tunataka accountability. Unataka mtoto wako akienda shuleni anapata walimu. On that note, sasa walimu wanapanga kuandamana. Kama uko na mtoto ama uko na brother ama sister mwenye ako kwa junior secondary. Junior secondary hakuna kitu inaendelea. Unapata walimu ni watatu peke yake na wanafunza 12 subjects. How is that possible? Walimu watatu watafunzaje 12 subjects? Sasa tunakubaliana na walimu, tunataka maandamano. Mwalimu wa junior secondary analipwa 17,000. 17,000 ni pesa gani? 17,000 ni pesa, 17,000 pesa gani? Hiyo ndio accountability ambayo Gen Z wanataka. Haya, mada nyingine ya tatu, maneno ya ukabila. Maneno ya ukabila. Mbadi anatoka Suna East. Mbadi venye amekuwa elected kama CS wa Treasury, hakuna venye watu wa Suna East wana benefit. In fact, Suna East is one of the poorest constituency, not only in the Western region but in the entire country at large. Sasa hauwezi kuwa hapa hivi unafurahi ati Wandayi juu ni Mjaluo amepatiwa kiti, unadhani uta benefit. Hakuna kitu uta benefit. Chenye tunataka, hakuna kitu uta benefit. Chenye tunataka ni accountability. Hiyo ndo mada yangu. Asanteni.
Vijana, sisi kama vijana tumesema sisi ndo main opposition kwa hii serikali ya yao majamaa. Sisi kama vijana ndo the main opposition, sisi ndo opposition leaders. Kweli si kweli? Vijana mko? Vijana mko? Tunataka kuambia Ruto, sisi tutaungana na walimu kuandamana. Mimi kwanza nitajitoa pale CBD kwenda kusaidia walimu, na vijana pia watajitoa kwenda kuandamana. Na tunasema namna hii, Ruto, wewe na timu yako mko tu na miaka 2. Kama ni kuiba, muibe, kwa sababu 2027 chama itakuwa ingine, 2027 uongozi itakuwa ingine, 2027 Natembeya na hao watu wengine ndio watakuwa kwa serikali. 2027 huyo chief tunampeleka nyumbani. 2027 Ruto tunakupeleka Sugoi. Kwanza tumeanza mchakato wa kuchanga pesa kujenga barabara ya kutoka State House hadi Sugoi. Hiyo barabara itatumika 2027 kupeleka Ruto kwao.
Na Raila na unamwambia hivi ulali kwa nyumba.
Hatusitani kwa nyumba. Mimi nataka kusema namna hii, hata huyo jamaa mwenye alikuja kaonga huyo jamaa, tunataka tuseme hiyo February ukienda huko tunabaki na Ruto, tunabaki na Ruto sisi peke yetu, humundu humundu, si ndio? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Vandu vange mlio, nataka niseme namna hii, Ruto umetufanyia makosa ingine kubwa.
Huyo minister wa education, CS wa education alikuwa vice aspirant wa Machogu. Sasa umetoa mjinga, ukaweka mjinga kabisa.
Haina kondoo.
Umeweka mjinga kabisa. Alafu Murkomen sasa ndo atatuibia venye anataka. Unaona, mi Kenya sikuwahi jua ati Kipchoge ataikuwa namba 7, ataikuwa namba mwisho kwa kukimbia. After Murkomen aliyekwa, mambo ikaanza kuharibika. Murkomen ameingia hapo, sports imeanza kuharibika, yani yenyewe tu. Ati Kipchoge anakuwa mwisho. Ruto tutolee hapo Murkomen. Alafu nataka niseme Mbadi, lakini hapo sikubaliki kusema Mbadi. Mimi nataka niambie huyu minister wa treasury, huyu minister wa pesa, tafadhali ukiingia pale, sisi kama vijana tuko na account, usiweke pesa iende sehemu moja, weka pesa iende kwa vijana, ndio tutoe president tukiunganisha na wewe, kwa sababu wewe pia tunataka uende nyumbani,
Akuja ajenge uwanja huu.
si ndio? Hatutaki mtufanyie kazi yoyote, watu wa Ruto, hatutaki kazi yoyote. Ile kazi tunataka mkae tu hapo na msitutishe tax yoyote, msitutishe tax, hata hatutaki budget, mbaki tu hapo, ndio ikifika 2027 muende nyumbani. Na mimi nataka niwaambie, kama ni kuiba, muibe saizi. Mudavadi alisema ati 608 billion kwa inapotea kila mwaka. Nataka nimuulize hiyo 2022 mwezi wa 8 mpaka 2023 mwezi wa 8, 608 billion iko kwa nani? Nani aliiba? Kutoka 2023 mwezi wa 8 mpaka saizi mwezi wa 8, 608 billion nani ako nayo? Na total ni 1 trillion. Hiyo trilioni yote inaenda kwa mfuko ya watu wawili. Hiyo hatuwezi kubali. Na sisi kama vijana tunataka tuseme namna hii, hatutakubali kudhulumiwa, hatutakubali katiba yetu yenyewe ituumize, na hatutakubali hii mambo ya hizi makanisa. Nataka ni address makanisa. Tafadhali, tafadhali, heri nikufe, heri nikufe. Wacha niongee ukweli.
Wanatuibia sana.
Ati sisi wa Kenya hatusijaisikia mzungu anajiita jina Otieno, ati Michelle Otieno. Yeah, sijaisikia mzungu anajiita jina ya Afrika, lakini sisi wa Afrika kupitia hiyo kanisa lazima tuite jina yao. Hata kama unaitwa Parambanga lazima uite jina ya wazungu. For example, Hezron Okelele. Hizi majina za makanisa zimetoka wapi? Culture zetu wamefanya hadi tumezikalia. Ati ukizunguka hii Kenya yote ndio upate kanisa, lazima hiyo kanisa iko connected na Amerika. Tunataka tuulize, sisi wa Afrika hatuwezi simama na kanisa zetu?
Tuna pesa.
Hatuwezi toka. Mimi nataka niwaulize, ati Yesu ni mweupe, shetani ni mweusi, sisi ni wajinga. Ati shetani ni mweusi, shetani ni mweusi, makaa ni nyeusi, tairi ya gari ni nyeusi, lakini sasa shetani ndio nyeusi, alafu Yesu ni mweupe. Hatufai kubeba ufala. Mimi sijasema napinga kanisa ile. Mimi nataka kusema Waafrika tukumbuke culture yetu,
Sisi ni wachoyo kwa kusapoti makanisa.
tukumbuke culture zetu. Ati unapata mtu kwa simu yake mangoma zenye zimejaa ni Justin Bieber, ngoma ya Otile Brown haiko, na huyo anasema ni Mkenya.
Otile Brown hajui kuimba.
Ati mtu kwa simu yake mzima ngoma zake zote ni Chris Brown, lakini Steve Simple Boy hayuko.
Tunasikia sisi
Kazi ni kwenda Instagram kumtusi.
au tunasikia Christian Bon Maitenge
Hiyo tunakataa na tunaendelea kukoloniziwa. Ati hata Diamond Platnumz pia anatucolonize. Ati Diamond akikuja hapa Kenya show analipwa 7 million. Mimi nikienda show hata silipwi, naambiwa lipa, naambiwa nilipe. Hiyo sisi hatutakubali.
kulipa nini?
Na nataka niambie vijana tuseme enough is enough. Hata Constitution Article 38 section 4 inasema vizuri, Kenyans we have a right to own our own culture, si ndio?
Packaging.
Ah, wewe acha kusoma, mbona ulisoma hiyo pia? Wacha nidanganye vizuri. Kwa hivyo mimi kama Senator Okelele nataka niwashukuru 2027 tusimame na Okiya Omtatah kama president, si ndio?
Hey!
Hakuna. Nani anajua pia mtata? Hakuna, hakuna.
Angalia.
Hiyo hakuna. Unasikia? Hakuna haja unaenda maandamano. Maandamano yenu hata muharibu vitu. Hiyo ni maandamano gani? Eh? Tunataka maandamano serious. Nyinyi kama walimu mkitoka munaenda maandamano.
Kwa sababu mimi pia nilisoma, hata hiyo masomo inisaidii. Ndio hii sasa na niko na mic hapa. Principal wangu akiniona anaona eti ule ni mtoto nilifundisha. Chemistry zile lutein, butene, hizi ndio butene. So hizi ndio hata inanikasirisha sana nikiona eti polisi anataka kuenda kwa barabara kuandamana. Ya nini? Nimesema nani? Oh. Hii ndio kitu inaniumiza roho. Kuona mwalimu anaenda kwa barabara. Unajua akili yangu iko juu sana. So niko na stress na depression na megalomania. Kusikia mwalimu anataka kuenda maandamano next week. Mwalimu, what I can advise you, stay in your house. Stay in your doors. Kwa sababu sahii Ruto ako very serious. Na unaonanga sura ya Gachagua, wataki maandamano. Atawameza. Gachagua ako na stress na bado nyinyi mnataka kuenda maandamano. Na hakuna risk yenye Mbadi ako nayo, ama hakuna pressure yenye Mbadi unafaa kukuwa na. Mbadi wa Luo, and a Luo always, always stand as a Luo strong. Ama nini walimu wasiwape stress. Hata wafundishi vizuri. Naenda kwa madengine. Naenda kwa madengine. Madengine ti Raila Amolo Odinga, Gladys Wanga kukuwa running mate ya William Samoei Ruto. William Ruto yeye hajui kwa nini sisi tumeenda kwa serikali. Anaenda term moja. Hakuna mtu unachukua kama deputy. Unaenda home. Unaenda home. Eti anaenda home. Eti unachukua Gladys Wanga, eti unamweka deputy president. Eti sisi kama Wajaluo tukue nyuma yako. Unaenda nyumbani, we mtoto wa Sugoi. Tumechoka na wewe. Umetenga, umeweka bilioni. Mi hata sijaiona bilioni. William Ruto hajaisema pesa ndogo. Yeye ameshindanga 300 billion is on air, on road. Hey, mimi kama Oria hizo pesa nishaiona. So Mr. William Samoei Ruto, wewe chukua tu Gladys Wanga na ukipenda utaanguka na yeye. Kwa sababu sisi hata kama uchukue Gladys Wanga hutatu convince. Sisi kama mayouth, sisi kama maGen Z wadogo wadogo hawa, hauta tu convince eti tukupigie kura. Only a madman, only a mad confused element ndio atapigia William Samoei. Mimi in fact nikiona picha ya William Samoei Ruto kwa ballot hiyo siku, tapiga ngumi. Bana, watu wamechoka bana. Watu wamechoka na William Ruto. Every year, every year tunapiga kura. Tuko tu hapa Jacaranda. Kwani sisi tuwezange eko kwa hizo ma CS? Mbadi ako na pesa, bado anapewa cheo. Joe ako na pesa, anasema net worth. Mimi nakumbuka net worth. Nakumbuka net worth yangu nyumbani. Yaani siwezi hata ambia mtu. Niko na bata mbili kiuzwa hiyo ni 250. 250. Na mtu anasema 2 billion. Bana, ni kitu ya uchungu sana. So watu wako na pesa ndio bado wanapewa macheo. Hiyo tumekataa. Saa hii sisi chenye tunasema coming 2027, kama sio youth hakuna kupiga kura, kwa sababu mmetutumia vibaya. Ile mambo yenye mnakujanga ati wavulana watano waende kwa kona, hiyo ni 10K this time round. No, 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 no. Tuambie venye sisi pia tunaweza pata hiyo pesa. Mimi kama Oria saini niko na watoto wa sita, ndio bado niko hapa sina kazi. Watakula nini? Niko na watoto wa sita.
Wewe sasa.
Mimi wa sita na mama yao wako different, different, different. Unaona? So mimi nashangaa Mr. Speaker, hao watoto nitapeleka wapi?
Na uko na miaka ngapi?
Ha?
Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 24 na bado nilianza mapema game. So William Samoei Ruto, angalia mtu kama Oria upatie kazi. Mimi ukinipatia kazi sitapiga kelele, na mimi pia sitaki kazi ya kuajiriwa. Sitaki mambo yenye naenda kuajiriwa kesho eti Oria you are being called in office, ati umesimamishwa. Hii hapana. Munipe 1 million ni kazi yangu.
Uende ongeze watoto wengine sita.
Ha? Munipe 1 million, mimi ni Mjaluo. Siwezi oa bibi moja. Hiyo Mr. Speaker, hiyo no. Culture yetu tunaoa hata wa 10. Bora tu wakule vizuri, bora tu ufanye kazi yako vizuri, ile ya kitanda. Bora tu washughulikie vizuri.
Bwana, hakuna mtu muoa kama Mjaluo.
So sisi Mr. Speaker,
Oa bibi mbili. Hebu sema mwanasiasa mmoja mwenye ako na bibi wawili.
hakuna
Mwenye unajua Mjaluo.
mwanasiasa Mjaluo.
Bwana, hao watu, wacha nikwambie Mr.
Sema moja.
Speaker.
Usidanganye hapa watu.
Hao watu hao
Luhya ndio wanaoana bibi lakini sio Mjaluo bwana.
Mr. Speaker,
Mjaluo ni muoga kuoa bibi wawili
Mr. Speaker, hao watu wako na mabibi chini ya maji, waezi expose. Ndio maana mimi kama Oria nasema sitaki kazi ya
kuajiriwa.
kuajiriwa.
Namba 2.
Nataka kazi, nataka pesa, nijiemploy mimi mwenyewe. Asante sana Mr. Speaker.
Ni Wajaluo wanawaka.
Sana Spika na Bunge, nilikuwa nimetoka kidogo kutafuta bangi, nimerudi. Kwa majina ni Wajackoyah Junior, chama yetu ni moja ya bangi, sheria ni moja. Vuta bangi, fikiria kesho. Nataka kuongelea hii mada ya maandamano, Mr. Speaker. Mtu amekuja na mada hapa mzuri, maandamano ya Raila Amolo Odinga Wafula na maandamano yetu ya Gen Z. Maandamano yetu si watu wengi wamefaidika. Maandamano yetu ndo maandamano yenye watu walikuwa wanaenda wanakula town, kuku inakuja nyuma ya gari unaenda tunatoa na maji. Maandamano ya Raila Amolo Odinga 5 mmefunga 5, ni kama ambayo imetoka site. 5 mmefunga. Nimemaliza hiyo mada. Nataka kuonya walimu. Walimu wenye ukijua we ni mwalimu uko hapa, nataka nikuonye. Matiang'i alikuwa pale, mtu sura mbaya, hakuna siku mlienda kwa barabara. Sasa hivi wamechagua mjaluo wetu kijana mpole Mbadi, eti mnasema next week mnaenda kwa barabara. Tusipatane kwa barabara walimu, sawa sawa, tusipatane kwa barabara. Muache John Mbadi akule hata kama ni 2 years, muanze maandamano. Hakuna venye mtaweza kutukwambia
Minister wa Education nani?
hapana. Sisi tunasema mwenye mjaluo mwenye amechaguliwa hapo taki watu waende kwa barabara. Mambo na Waluya, mambo na Waluya ya Ken, mambo na kusema sijui Weta atasema president ni sawa, lakini kama Weta mwenyewe hajasema, mbona Waluya mnajidanganya? Mr. Speaker, chukua mic.
Number 3.
Jina wananijua kama Hat. Chenye nataka kusema ni Malala analalamika, anasema ati kwa sababu alisimama na Gachagua ndo kwa maana akatolewa kukuwa Secretary General wa UDA. Hiyo mi nasema ni ukweli, maana Malala ni kijana mdogo sana. Malala mbona anapigwa vita? Malala mbona anaonewa? Ati kwa sababu kusimama tu na Gachagua, kwa sababu tu hiyo peke yake inafanya Malala anaondolewa. Wacha tukuambie Kimani Ichung'wah, nyinyi Cecily Mbarire, nyinyi ndo mnahusika kumtoa Gachagua. Mkaona vibaya sana kwa sababu Malala anasimama na Gachagua. Wacha tukuambie Malala, ndoto yako bado haijazimwa, ndoto yako bado inaenda mbele, na sisi tunakuona na tunaona wewe ni kiongozi siku zijazo. Hata wakikupiga vita kwa sababu unatetea mtu wa mlima, tunaona hiyo na tunajua ndani ya UDA hiyo nyumba inawaka moto, hiyo nyumba haina amani, hiyo nyumba imejaa vita, hiyo nyumba imejaa kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mbwana mtu kutoka Western ndo anatetea deputy president na wenyewe wanampiga vita, wenyewe ndo wanampiga vita. Kimani Ichung'wah anapiga deputy president vita. Ninakumbuka Kimani Ichung'wah akanyima deputy president ndege kusafiri nayo. Wacha tuwaulize watu wa mlima, ni kuchanganyikiwa mnachanganyikiwa ama mmepoteza mwelekeo kama gari ya mlevi? Hiyo ni mbaya sana. Badala nyinyi ndo mshike mwenzenyu muweze kumuonyesha njia, mumsupport 2027, maana mumeshanyang'anywa finance, mumenyang'anywa hizi vyeo vyote vimeenda, mnataka mnyang'anywe pia deputy. Bro, mnaenda wapi? Mkae chini mujifikirie, muache kupotea bana, muache kuchanganyikiwa. Nyinyi ni kuisha, mnaisha. Nawaambia watu wa mlima, miaka 50 msipochunga ndo mtakuja kuona urais. Maana kama Mluya, mtu kama Malala ndo anatetea Gachagua na mnamtoa kukuwa Secretary General, kumaanisha hata kina Wetangula, kumaanisha kina Mudavadi wako tu hapo mguu nje mguu ndani. Hiyo ni mchezo bwana.
Muache kuchezea watu, msimame na ndugu yenu, mumpiganie. Ile kitu yenye impeachment ikiletwa, mnafaa mkuje pamoja. Kimani Ichung'wah, uliambiwa na watu wa mahali wewe ni mbunge kuwa wewe ni kama kamisi ya Ruto. Uliambiwa na watu wa Kikuyu, kumbe wewe ni kamisi ya Ruto. Unapiga ndugu yako Cecily Mbarire. Wewe ni mwanamke mgani? Unaweza saidia wanawake wengine aje? Nimetoka hapo, ninasema hivi, tumeona mpaka hata tumeona Waiguru pia amejitokeza kukuwa deputy president, sio Gladys Wanga peke yake. Tumeona pia Waiguru amejitokeza. Yaani yenyewe dunia imeisha. Waiguru alikula pesa ya NYS, amekuja tena anataka kuwa deputy president. Hii ni mchezo, kwani Kenya inaenda aje? Mabilionea ndo wanaenda kuongezwa manini? Hatutakubali vitu zingine, maana hii Kenya mahali imefika, hati wewe ukiwa na pesa ndo sasa unaweza heshimika. Kama huna pesa huwezi heshimika. Ile kitu tunasema hivi kama Wakenya, mimi nimekuja kushangaa sana, mabilionea ndo wanaongezwa mabilioni zingine, lakini wewe maskini utabaki kuwa maskini. Maskini ataishi kuwa maskini, bilionea ataongeza mabilionea, atazidi kuwa mabilionea. Wengine ni 2.3 billion, wengine sijui 790 million, wengine sijui what and what, wengine 31 million. Huyo ni mtu wa miaka 32. Can you imagine Kenya, where are you going? Tutaishi sisi, tutaishi maskini kuwa maskini. Ukiangalia wengine wameinvest nchi za nje, mtu amechukua billions of shillings ameenda kuinvest country ingine. Kenyans are suffering, are crying, are shedding tears. Tutatorokea wapi? We are orphan. Tunasema hivi, we Kenyans, we are tired. Haitakuwa bilionea anaongezwa kuwa bilionea, na Wakenya wanabaki kuishi maisha ya fukara. Tukiongea Subaru, tunasema tumekataa mambo. Kama ni Mkenya, kila Mkenya apatiwe vile aheshimiwe vile inatakikana. Hatutakubali Wakenya wao wanateseka each and every time. Tunakuwa bega, tunaanza kukopakopa nchi za nje zinatudai. Kenya imekuwa na setup, ukiingia hivi unasetiwa. Tunaona Mbadi ndio yeye ameingia, setup imeshakuja. Wakati Ruto aliingia bado setup ilikuja, maandamano ilikuja. Sasa hii ndio hii Mbadi ameingia, setup ndio hii tena, maandamano inakuja. Hii Kenya imekuwa aje bana? Mbona ni ma setup hii Kenya? Sisi tunasema hivi, kama ni hivyo Kenya, we must kukuja pamoja, we must think before tufanye kitu. Thank you.
Raila ni kabila less. Raila ni kama Yesu, hakuwa na kabila, kwa sababu Raila amependwa mpaka na wazungu. Sasa utasema Raila ni mzungu? Raila amependwa mpaka na watu wazungu. Raila amependwa na Waarabu. Raila amependwa na Waluhya, na hizo lugha zote anajua. Kwa hivyo Raila ndio Yesu wetu wa Kenya. Huyo ndio God the Father, the Son and the Holy Spirit. Wewe mwenye unasema Raila ni kabila gani? Unataka Raila kuwe Mluhya? Raila kuambia ukue umuite baba. Si uko na baba yako mwenye alikuzaa? Mbona unaita baba ya mtu baba? Hauoni kama huyo mtu hana kabila? Raila ni baba ya dunia mzima, ni baba ya mzungu, baba ya Barack Obama, baba ya Osama bin Laden, baba ya Miguna Miguna, baba ya Babu Owino, babu ya watu wote hii Kenya, baba yako pia, mpaka mimi, mpaka baba ya Mackenzie, Raila Amolo Odinga. Kila mtu dunia hii baba ni baba yake. Point number 2, ati maandamano ya Gen Z na ya Raila gani nileta kitu mzuri? My friend, nataka niwaambie maandamano ya Raila nimeleta vitu mzuri Kenya. Maandamano ya Raila, tulienda maandamano wakati unga ilikuwa 240. Sukari kilo 2 ya Kabras ilikuwa 420. Sasa sukari kilo 2 ni 220. Unga sahii Wakikuyu wamewaletea mpaka ya 110 ya nguruwe. Kwa hivyo hiyo ndio maandamano yenye leta kitu mzuri. Shida tu na hiyo maandamano ya Raila, wakati walishukisha unga, walishukisha unga ya Wakikuyu ya nguruwe na unga ya Wajaluo wamepandisha. Wajaluo wanakula hostel, Kafagara, hizo ma grade 1, grade 1. Hizo ndio bado bei ni 200, lakini hatukufi roho, tunanunua.
Ukipata mwenye alia hapa Jacaranda ni kazi hakuna. Mimi hata William Samoei Ruto nichukue ati nikuwa deputy wangu, sitaki kazi. Nipe pesa mimi niende. Mimi nimezoea kukaa hapa kuongelesha microphone. Ukinipea pesa huko nani atakuwa anaongelesha Ruto huko? Kitu ya pili, watu wa Gen Z walienda maandamano hawakuwa na agenda. Hawa watu walikuwa wanalipwa. Mtu analipwa, ambulance iko hapo, unavunjwa mguu, unaunganishiwa mguu hapo. Hiyo ni maandamano gani?
Waliingia mbunge.
Alafu wao watu wametupea kazi ngumu Kenya. Watu wa Citizen wameenda kuhoji Gen Z. Gen Z mnaandamana, ajenda yenu ni gani? Ongeeni hapo kwa kamera, William Samoei Ruto na dunia mzima iwasikie. Wanasema ngoja tena, anguka nayo. Ati hiyo ndio ajenda, my friend. Raila akienda kwa barabara anasema high cost of living. Gen Z wakienda ngoja tena, anguka nayo, sijui kufinish kumalo. My friend, wanabeba simiti na mdomo. Hiyo si ajenda. Ajenda ya Kenya ni high cost of living. Wanatuambia Ruto must go. Ruto must go na hatuambii nani anakuja. Rigathi Gachagua akuje. Hii Kenya tulishagawana. Tuliwaambia Kenya, title deed ya Kenya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wako nayo. Inasoma jina ya baba zao. Ruto angeongoza Kenya bila title deed. Na tulishagawana. Rigathi Gachagua tulikuwa tunataka tuweke Mnailot kwa kiti, alishaweka. Tukampea mali yake. Wakati Moi alikufa, tukamwambia chukua nguo zote za Moi zenye Moi amewacha. Akachukua, na tukamwambia zile kubwa kubwa kwako pewa Mudavadi.
Zenye ziko na kunguni
Ukiona Gachagua amevaa koti imekaa hivi, tunamwambia hiyo pewa. Wenye mapolisi mwenye mapua yake inatoshana hivi, na kona people zuku, na kona kifua inatoshana hivi, pea rungu aenda piga hao Wakikuyu.
na kiatu.
Maandamano haitakuwa Nyanza. Mjaluo mwenye akona pesa vangi kiatu na socks anavaa bure. Kwa hivyo tunasema hivi, tukiona tu maandamano Kenya, ujue hao ni mapolisi, ni walimu wa nini Wakikuyu. Chukua mapolisi wa Jaluo enda wang'ang'ane na wao. Nyanza sasa hatutaki maandamano. Mjaluo anaandamania nini?
Unataka nini?
Mjaluo anataka nini sasa kwa maandamano kwa barabara?
Prime Minister, 1 minute.
Mjaluo mwenye akona akili timamu, mwenye atumia akili kama helmet. Mjaluo first learner, sisi tunaona kama Rigathi Gachagua. Unaenda maandamano kufanya nini? Sasa hii maandamano ya tumebaki nao moja wa Jaluo ni kuenda maandamano ya nje. Raila anaenda AU. Na tunataka hata akishinda, hatudanganywe amenyang'anywa. Tuende maandamano Ghana, nini Uganda, Tanzania.
Hata hujaifika
Bado mjinga mwingine anatuambia ati walimu wanaenda maandamano. Unaandamania nini? Unaandamana na pesa iko Nyanza. Sasa hii nataka niambie Wajaluo wenye wako hapa, hata kama huna shilingi moja, enda fungua account na Equity. Bora tu wewe ni Onyango Odhiambo Chieng, kuna mshahara mbadi atakuwa anakuwekea hapo end month. Tunataka tumalize Kikuyu. Tunataka Kikuyu mwenye atakuwa na pesa dunia hii, awe anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Hao watu wamekuwa kuongozi hiyo miaka yote. Wakati wa Kibaki, Kibaki alikuwa president akiwa kwa wheelchair. Barabara zote zimetengenezwa za kwenda Othaya. Sisi huko Kisumu mnataka barabara iende lini? Na huko ndio kuna international airport. Umewahi ona airport nini Mount Kenya? Mkikuyu mgani anajua kulipa ndege? Alafu hao ndio wanawekwa Ministry of Transport. Na Mkikuyu anapanda ndege mara moja kwa mwaka. Akipanda ndege amebeba bag. Gachagua akienda nje, anabeba bag yake mwenyewe. Anaogopa atanyang'anywa kwa ndege. Wajaluo nao akitaka kwenda Kisumu, anapanda ndege. Hata hao wenye hawana pesa, wampanda ndege wote. Mimi nataka kuambia President William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wacha kuwa na uoga. Hii ni serikali yetu. Sisi kama watu wa serikali. Saa hii ukileta maandamano, William Samoei Ruto, leta lori ya wanajeshi hapa na utuletee uniform ya wanajeshi. Tunavaa uniform na unapewa rungu mbili, unaingia kwa lori. Tuone rudini na Wakikuyu. Sisi kama business community hatutaki maandamano Nairobi. Maandamano kuwe Thika Road ikirudi Murang'a. Hatutaki maandamano huku. Maandamano kitambo Kikuyu ndio walikuwa Isili, ukienda Kikuyu ako ndani ya duka, Na unapata Mluya amevaa nguo yenye imeraruka, amekaa kwa gate, yeye anabeba mzigo kutoka ndani. Sasa hii ukienda Eastleigh, Oria ako ndani, Kikuyu anauza mask hapa nje. Amesimama na mask. Wakikuyu ndio tunataka tumalize hii Kenya yote. Mkikuyu mzuri mwenye amekufa na umake sure amenuka. Kikuyu anaweza kufa na kudanganya amekufa. Akisikia tengeli amuke. Hao watu ni wajinga kabisa.
Umegiara.